Natumaini ndugu msikilizaji ni mzima wa afya. Na nadhani kila siku mnatoa hoja, mnasema kwamba naanzishaga story sizimalizi. Kwa siku ya leo niko na story moja ambayo imetrend sana hapa mtandaoni ya kwamba kifo cha Dida. Wengi wanasema kwamba kifo cha Dida kilikuwa kimepangwa kitokee, na wengine wanasema kwamba kifo cha Dida kilikuja kwa sababu ya ugonjwa ambao alikuwa anasumbuliwa. Lakini mimi nasema kwamba kifo ni kitu pekee ambacho Mwenyezi Mungu anakipanga. Na kuna safari mbili, safari tatu ambazo mwanadamu inabidi azipitie. Cha kwanza ni kuzaliwa, cha pili ni harusi na cha tatu ni kufa. Kwa hiyo ndugu yetu Dida ameweza kupitia safari zote. Safari yake ya kwanza alikuwa ameweza kuzaliwa, na safari ya pili aliweza kufunga harusi. Licha hata kama ndoa yake ilikuwa ina migogoro mingi sana, alikuwa anaolewa, anaachika, anaolewa, anaachika, lakini yeye kitu pekee ambacho alikuwa anaweza kusema kwamba mimi mwanaume sitaki anichezee, bali nataka anioe na tufunge ndoa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Mwenyezi Mungu kaweza kumsaidia marehemu Dida, cha kwanza akazaliwa, cha pili kafunga harusi na cha tatu kaweza kufariki. Wanasema kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo tuchukue hata dakika mbili kumwombea marehemu Dida, Mungu amlaze mahali pema peponi. Sasa kuna mkasa mpya ambao umeweza kutokea. Kuna mfanyakazi wa Dida ambaye yeye anadai kwamba Dida alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Kuna mfanyakazi wa Dida ambaye yeye anasema kwamba yeye alikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida, na karibia vitu vingi ambavyo Dida alikuwa anavifanya alikuwa anamshirikisha huyo mfanyakazi wake. Lakini kuna habari nyingi ambazo zinatapakaa mtandaoni wakisema kwamba mfanyakazi wa Dida kafariki. Mimi hicho kitu nakikanusha kwa sababu channel yetu inaenda kutoa vitu ambavyo ni ukweli na vitu ambavyo vimefichika vyote vinaenda kufukuliwa. Pia kuna mzozo mkubwa sana ambao unatokea kati ya mfanyakazi wake na kaka wa marehemu Dida ambaye yeye ndo anasema kwamba kila kitu ambacho kipo pale ni mali ya kwake kwa sababu yeye alikuwa ndo dada yake pendwa. Lakini ukija kuangalia ukweli wa jambo kwamba mfanyakazi wake Dida ndiye aliyekuwa muhimili wa kila kitu pale nyumbani. Pia mfanyakazi wake Dida ameweza kupatiwa zawadi ambao kwa marehemu, zawadi ya gari, pia na kitu kingine ambacho ameweza kukabidhiwa ni nyumba. Lakini ndugu zake hawajaweza kulizia na hivyo vitu ambavyo marehemu aliviandika kwamba vipewe kwa huyo mfanyakazi. Na isitoshe wameweza kumfukuza mfanyakazi wakisema kwamba huyo mfanyakazi hana hisa yoyote pale nyumbani. Bosi wake ambaye alikuwa amemwajiri ameweza kufariki. Kwa hiyo hawamuhitaji tena. Kitu pekee ambacho mtazamaji wangu ambao unanisikiliza napenda kuongea kwamba marehemu akishaandika urithi wowote, hata kama akaweza kufariki, hivyo vitu vitabaki kuwa ni vitu vya huyo mlisi ambao amemwandikia. Kwa hiyo ndugu kama msikilizaji, naomba uandike comment hapo chini kwamba je, hivyo vitu ambavyo wanamzuia mfanyakazi wa Dida asiweze kuvichukua wapo sahihi au ni kitu ambacho hakifai?